Tukibaki pale kwenye hali ya timu, tumekuwa na idadi ya wachezaji ambao ni majeruhi kwenye kikosi chetu, na hamkuwaona baadhi ya wachezaji kwenye baadhi ya michezo ya ligi ambayo imechezwa, na taarifa ya mwisho ambayo tuliitoa ilikuwa ni taarifa inayohusisha majeraha. Kufikia siku ya leo ambako tumeanza mazoezi, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, baadhi ya wachezaji wetu ambao walikuwa kwenye majeruhi wamerudi na wametengemaa vizuri na wameanza mazoezi ya pamoja na timu. Kwa mfano, golikipa wetu Djigui Diara ambaye tulimkosa kwenye baadhi ya michezo ya ligi, tayari afya yake imetengemaa na amerudi kwenye uwanja wa mazoezi. Maxi Mpia Nzengeli ambaye tulimkosa pia kwenye baadhi ya michezo, afya yake imetengemaa, amerudi kwenye uwanja wa mazoezi. Mchezaji Kouassi Attohoula Yao, yeye bado yuko 50-50 kwa maana ya afya yake na utimamu wake wa kimwili bado haujaweza kuingia moja kwa moja kushiriki kwenye mazoezi ambayo tutafanya ya leo ya timu kwa pamoja. Anaweza kuwepo na akafanya mazoezi yake binafsi, lakini nazungumzia mazoezi ya timu ambayo ni group ambayo tayari utimamu wa mwili kwa mchezaji ambaye anatoka kwenye majeraha anaingia moja kwa moja kwenye mazoezi ya timu. Mchezaji Clatous Chota Chama ambaye alipata jeraha la mkono kwenye mchezo wetu wa mwisho dhidi ya TP Englebert Mazembe, yeye pia anaendelea vizuri na panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu atakuwa sehemu ya wachezaji ambao wanafanya mazoezi. Taarifa daktari inasema ana maumivu kidogo sehemu yake ya mkono, lakini anaendelea vizuri na anaweza kuwa sehemu ya wachezaji ambao watafanya mazoezi kuelekea mchezo wa TP Englebert Mazembe. Hiyo ni taarifa ya wachezaji ambao walikuwa majeraha, bila kumsahau Azizi Andabwile ambaye yeye jeraha lake ni la muda mrefu na wote mmeona ameanza kufanya mazoezi ya utimamu wa mwili, bado hajaweza kufanya mazoezi ya pamoja na kikosi. Mchezaji Kennedy Musonda ameshapona na hata mechi ya mwisho wa ligi ambayo tulicheza alikuwa sehemu ya kikosi cha wachezaji ambao walishiriki kwenye ule mchezo. Hakuweza kuingia, lakini alikuwa kwenye bench, kwa maana alikuwa na utayari wa kuweza kuingia kwenye pitch kuja kuipambania klabu yetu ya Young Africans.